Karibu RW7 kwa habari zote zilizovunja vichwa vya habari kutoka kote ulimwenguni. Rais wa Urusi Vladimir Putin amesema Moscow haitatii kinachojulikana kama sheria iliyobuniwa na kuwekwa na nchi fulani. Rais wa Urusi Vladimir Putin amesema Ijumaa alipokuwa akitoa hotuba katika mkutano wa baraza la wabunge la Urusi. Urusi kwa sasa inavumilia uchokozi wa kiuchumi kutoka Magharibi, Putin alisema, akiwataka wabunge pamoja na matawi mengine ya mamlaka ya nchi hiyo kufanya kazi kwa bidii badala ya kungoja kipindi hichi. Lengo kuu ni kuunda msingi wa maendeleo huru ya muda mrefu na yenye mafanikio ya nchi yetu, alisisitiza. Mfumo wa diplomasia wa kimataifa umeharibika huku nchi fulani zikiweka sheria zao, Putin alibainisha. Washirika wetu au mtu anaweza kusema tayari washirika wa zamani katika baadhi ya nchi wanaharibu kwa ujanja mfumo wa kisheria na njia za mawasiliano, wakijaribu kulazimisha maoni yao na kile kinachojulikana kama sheria kwa kila mtu. Sheria ni zipi? Hakuna mtu aliyeona, alisema. Wanaandika vitu chini ya vivuli na wao wenyewe wanafanya vitu hivyo chini ya uficho wa vivuli hivyo. Hatutatambaa chini ya vivuli pamoja nao, lakini hatutafuata sheria zao pia. Wakati huo huo, Urusi haitaki kwenda kujitenga na inabaki tayari kushirikiana kwa haki na nchi za kirafiki. Putin alieleza, tunapanua uhusiano wa kisayansi sawa wenye manufaa kwa pande zote, kwa ushirikiano wa kipekee na nchi rafiki za Eurasia, Afrika na Amerika ya Kusini. Alibainisha kuwa Urusi ina watu wengi wenye nia moja katika nchi za Magharibi pamoja na Amerika. Hata hivyo, wasomi wana tabia tofauti, lakini mimi na wewe tunajua kwamba wasomi wa nchi hizi mara zote hawafuati sera inayolenga maslahi ya watu wao wenyewe. Hili litakuja kusumbua, alionya.